Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yanayohusu masuala ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika darasa letu la leo nitapata kukufunza namna gani ambavyo unavyoweza ukajitibia tatizo la mwathiriko wa donda, sawa, kwa kutumia mafuta ya Lookman. Ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukapata tiba kwa kutumia mafuta ya Lookman kwa wewe uliyekuwa na athari ya donda, donda ambalo huenda likawa linakupelekea kwenda katika hali ya kuwa donda ndugu, au kwa usemi rahisi kwamba donda ambalo haliponi, sawa. Na vile vile si kwamba ni donda ndugu tu, isipokuwa ni majeraha ya namna yoyote yale. Mathalan, labda umepata hitilafu ya ajali, umeona, umepata mikwaruzo katika sehemu mbalimbali za mwili wako, umepata michubuko, umepata labda umepata athari ya kupasuka sehemu, umeona, katika mwili. Basi mafuta ya Lookman yanaweza yakakusaidia kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la kuweza kutibia tatizo la donda. Mafuta ya Lookman. Mafuta haya yanapatikana katika maduka yote ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu. Kwa kama utakuwa unahitajia, basi waweza ukafika dukani katika maduka haya ya dawa za asili au dawa za Kiarabu, ukasema naomba mafuta ya Lookman, na mafuta haya ya Lookman utayapata tu. Bei yake huanzia kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea, hutegemea saizi ya ukubwa wa chupa jinsi ilivyo. Na mafuta haya hayatengenezwi hapa nchini Tanzania, isipokuwa yanatoka katika nchi za nje, bimaana kama India, yanatoka Saudi Arabia, umeona, na kuna bara la Amerika nayo kuna sehemu wanayatengeneza haya mafuta ya Lookman. Ila asilimia kubwa sana yanatoka Uarabuni. Haya mafuta haya yanatoka Uarabuni, bimaana nikizungumzia Uarabuni nazungumzia katika zile nchi za Kiarabu, haya mafuta ndiyo yanapopatikana ya Lookman. Namna gani ambavyo unaweza ukajitibia? Baada ya kuyapata haya mafuta, osha sehemu yako palipokuwa na jeraha au sehemu palipokuwa na tatizo la donda, lisafishe kwa maji safi na salama. Bimaana kwamba namna gani ambavyo unavyoweza kujitibia tatizo la hili donda, basi chukua maji ya vuguvugu ambayo imechanganyikana na chumvi kidogo, kisha usafishe sehemu palipokuwa na jeraha, kama ni donda au ni sehemu penye michubuko. Baada ya kusafisha vizuri, chukua mafuta yako ya Lookman, kisha uweze kujipakaa katika hizo sehemu palipokuwa na athari au na matatizo ya jeraha au matatizo ya donda. Kwa hiyo haya mafuta utakuwa ukiyatumia hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka pale ambapo utakapoona kwamba una maendeleo mazuri ya kupona. Mafuta haya ni mafuta mazuri sana na yametibia watu wengi sana katika kuondosha jeraha, katika kutibia matatizo ya donda. Sawa, kwa kama utakuwa na donda ambalo labda umeshatumia dawa za namna mbalimbali, haliponi donda hilo, au na michubuko ambayo unaona inakupa tabu katika sehemu ya mwili wako, basi tumia mafuta ya Lookman uweze kutumia kujipaka katika sehemu palipokuwa na muathiriko wa tatizo hilo. Kwa leo mimi naona niishie hapa. Kama utakuwa na maswali, una maoni, basi waweza ukaacha comment yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Vile vile kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, basi waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au ukafika dukani kwetu. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic. Vile vile mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini, na vile vile katika screen hapa namba zetu zinapita. Ukachukua hiyo namba mojawapo ukapiga simu, basi utanipata mie Maalim Kombo moja kwa moja. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.